Mtu mmoja alifariki nchini Iraq na zaidi ya watu 5,000 wametibiwa hospitalini kutokana na magonjwa ya kupumua kutokana na dhoruba ya mchanga ya saba katika mwezi mmoja. Dhoruba za vumbi zimeongezeka kwa kasi nchini Iraq katika miaka ya hivi karibuni, zikichochewa na uharibifu wa udongo na ukame mkubwa unaofanywa kuwa mbaya zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa na kuongezeka kwa joto la wastani na kupungua kwa mvua kwa kasi. Wakazi wa majimbo 6 kati ya 18 ya Iraq, ikiwa ni pamoja na Baghdad na eneo kubwa la magharibi la Al-Anbar, walijikuta katika wingu zito la vumbi lilotanda angani. Dhoruba hiyo ilipoikumba Iraq, ilifunika mji mkuu wa Baghdad na mji mtakatifu wa Najaf kwa mawingu mazito ya vumbi. Wale walioathirika zaidi ni watu wanaougua magonjwa sugu ya kupumua kama vile pumu na wazee ambao wanaugua magonjwa ya moyo. Vumbi na dhoruba za mchanga hutokea kila mara katika Mashariki ya Kati, lakini zimeongezeka mara kwa mara na zimekuwa kali zaidi katika miaka ya hivi karibuni, hali ambayo imehusishwa na matumizi makubwa ya maji ya mito, mabwawa zaidi, malisho ya mifugo na ukataji miti. Dhoruba hizo zinatarajiwa kuongezeka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayozidi kuwa mabaya kwa sababu ya joto la juu na mvua zisizo za kawaida ambazo hukausha ardhi haraka na kuharakisha kuenea kwa jangwa. Maureen Medza, Mwanzo TV.